Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa FGA TV. Karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, na kubwa zaidi nitakwenda kupiga stori na wadau ama mashabiki wa mpira wa Tanzania, kwa maana umeona timu zetu zinavyopewa malalamiko, umeona waamuzi wetu jinsi wanavyopewa malalamiko. Usiende mbali, tuwe wote, mimi wewe pamoja na kijiwe. Wananiita Kapteni Mush ama Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka.
Ebana, kama kawaida niko mtaani, wananiita Kapteni Mushi. Wanajua hapa hiki kijiwe sio mara ya kwanza kuja. Yaani hapa ni kijiwe ambacho wadau wa soka wanapatikana, na kubwa zaidi kama unavyojua Simba yuko nyuma pointi 1 dhidi ya mtani wake Yanga. Je, unaiona Simba kutoboa ama unaiona Simba kuchukua ubingwa? Niko na washikaji zangu tunapiga story, maana hichi ni kijiwe, kila mtu ana maoni yake. Ebana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Wewe unakuita nani?
Mimi wananiita Jokes I'm crazy.
Huyu ni crazy, yaani huyu ni kichaa lakini ana akili. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kiuhalisia ni mshabiki wa mnyama.
Wa mnyama.
Ila kwenye
Unaposema mnyama, hebu sema mnyama gani, maana kuna wanyama wengi.
Simba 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 Simba.
Okay, huyu ni shabiki wa Simba. Tuendelee.
Kiuhalisia sijajua kwa leo upo na jambo gani, lakini zaidi
Tukiangalia ligi kuu, Simba yuko nyuma pointi 1 dhidi ya Yanga. Je, unaiona ligi yetu kukua ama unaona Simba anaweza akachukua ubingwa wa Tanzania bara?
kiuhalisia yani hiyo haipingiki. 100% mnyama amechukua kombe.
Amechukuaje kombe wakati tunaona yuko nyuma dhidi ya pointi 1 dhidi ya mtani wake da Young African?
Yani kwa moto huu unaonekana, ina maana mechi ya maamuzi zaidi ni tarehe 15. Kwa sababu ukiangalia mwenendo wa ligi sasa hivi kuna mabishano yanaendelea katika pande zote mbili, aidha tatu. Kwa maana upande wa wananchi, Msimbazi, lakini pia bodi ya ligi kama kawaida. Lakini twende mbele turudi nyuma, kiuhalisia ule ndo mchezo wa kuamua. Sasa endapo kama taarifa imetoka kwenye vyombo vikuu au ligi, bodi imetoa maamuzi kwamba mechi ichezeke afu watu waache kucheza, na maana tunaona kiuhalisia moja kwa moja kuna pointi tatu zinakuja kwa mnyama, hawataki wasitake. Kwa hiyo ili sasa iwabebe zaidi wao, itawalazimu wacheze, na wakicheza kivyovyote vile lazima mwananchi afanyeje? Akae, kwa sababu winga tulizonazo kwa kweli zinatisha.
Okay, ni winga gani ambaye unaona ni hatari sana pale kwenye timu ya Simba?
Oh, mzee baba huyo Mpanzu asikwambie mtu. Plus Kibu Dennis, afu niambie pembeni kule kuna nani yule Mwenda. Sasa Mwenda anakimbizana na Kibu wapi na wapi? Haya, Mwenda kwa Mpanzu wapi na wapi? Jibu linakuja ni hamna.
Okay.
Yep.
Neno moja la mwisho kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ulipenda kumwambia nini?
Kikubwa ni kusapoti ligi yetu iendelee kukua, lakini zaidi ningetoa rai kwa watu wanaoongoza ligi. Kumekuwa na mwenendo kwamba wanamzungumzia sana Wallace Karia kwamba ni kiongozi ambaye anashindwa kusimamia misimamo yake. Lakini nitaka niwaambie wajaribu wao kuvaa ule uhusika wa Wallace Karia kwamba wangekuwa ni wao wangetoa maamuzi gani. Na kuna muda sasa, ili baba uonekane ni baba katika familia, ni lazima uchukue maamuzi ya mwisho. Haijalishi unakosea au upo sahihi, lakini siku zote maamuzi ya mtu mkubwa ni maamuzi ambayo yapo sahihi, hayakosewi. Kwa hiyo naona maamuzi yaliyotoka kuhusu dabi kuchezwa ni maamuzi ambayo yapo sahihi. Ivan.
Au sio?
Yep.
Huyu jamaa tumemalizana naye, anasema mkubwa ni mkubwa na Rais Karia upo sahihi, wadau wanasema upo sahihi. Bado tunaendelea kupiga story na washikaji wapo kibao. Kuna mwanangu unaona toka nimefika yeye anakuna kidevu, lakini kuna kitu kinaendelea. Naomba niongee naye ama nipige naye story kidogo tu. E bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawa. Oh, wanakuita nani familia?
Kama kawaida. Mimi wananiita White kwa jina la kijiweni hapa hivi.
Huyu anaitwa White, ni wa kijiweni, ni mweusi lakini wanamuita White, kwa hiyo usishangae sana. White, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwana Yanga.
Wewe ni mwana Yanga. Kama ni mwananchi unazungumziaje ama unaiona wapi ligi yetu? Kwa maana tunaona ligi ya msimu huu imekuwa ni bora ama imekuwa ina ushindani, kwa maana mpaka sasa Yanga na Simba wameachana pointi 1 tu.
Safari hii bana kuna ushindani mkubwa sana tofauti na miaka yote iliyopita, miaka yote ushindani mkubwa, alafu na vikwazo vimekuwa vingi sana.
Mara watu wanaahirisha mechi badala ya siku moja. Kwa mfano ya tarehe 8 mtani wangu hapa hivi alinikimbia. Mtani wangu alinikimbia tarehe 8.
Mtani wako ni yupi sasa huyo unamzungumzia?
Huyu hapo aliotoka kuongea naye alinikimbia kwa sababu maalum anakwambia mabondia wa Yanga.
Huyu alikimbia. Okay.
Maana mimi nataka niwaulize mabondia wa Yanga walikuwa wamevaa jezi za Yanga au ni wale meneja wale mabondia wa pale pale uwanjani? Mimi najua ninavyojua kwamba wale ni mabondia wa pale pale uwanjani. Alafu na ule uwanja wa Taifa una taratibu zake. Sawa. Yaani kwamba kuna muda fulani bana haitakiwi kuingia. Sasa wenyewe wametoka huko, wamekuja tu wanapaki basi wanataka kuingia, nakwambia tukafanye mazoezi.
Inasemekana kuna basi lilikuja limejaza mbuzi na wazee, ni kweli?
Kanzu nyeupe nyingi kibao.
Oa, mimi nimemalizana na mwanangu anasema hivi, siku ile ya dabi wewe ulimkimbia ila mlikuja na basi limejaza wazee wenye mvi nyeupe na mbuzi. Je, wale wazee walikuwa ni wachezaji ama ni nini?
Kiuhalisia ni hofu yao tu, kwa maana sisi tulichokiona ni utaratibu wa kufuatwa, mwenendo ulikuwa sio mzuri katika uongozaji na usimamizi wa uwanja. Kwa hiyo tukaona sio mbaya, ni lazima sasa ifike hatua ligi yetu iwe katika msingi ambayo inastahili, kwa maana hatuwezi kuwa ni watu ambao ni tunaheshimika sana. Ni ligi kubwa barani Afrika, ukisikia barani namba 4, kwa hiyo ni ligi ambayo inatisha.
Namba 4.
Sasa ikiendelea kuwepo na hizi tunasema ni upangaji kama matokeo, sasa tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo sasa tukaona sasa ni vyema sasa kama ni ligi namba 4 ifike hatua sasa hii kweli ligi namba misingi iwe imefanyeje, imenyoka. Kwa hiyo kama ni sheria zote 17 zifuate pasipo kufanyeje, kuvunjwa. Hicho
Vipi tarehe 15 wale wazee watakuja au?
wazee kama kawaida hatuwezi
Eh bana, ngoja nimalizane na kunasikia kuna mtu anasema hatuchezi lakini ndo tayari tarehe ishatolewa. Eh bana, mambo vipi?
Poa kama kaa.
Kama kawa.
Shindi mwana.
Wanakuita nani familia?
Anaitwa Omari hapo.
Omari nani? Maana kuna wazazi wetu inabidi na wao wajijue.
Ah, sasa hapo Omari Kibua tu ndo
Huyu anaitwa Omari Kibua, sio samaki, ni Omari Kibua. Omari, wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi mnyama mkali.
Wewe ni Msimbazi.
Yeah.
Maoni yako ni yapi? Maana tumeona ligi ya safari hii imekuwa ina ushindani, tumeona mpaka sasa hivi mtani wako yupo juu kwa pointi 1. Unasemaje?
Au kwa maoni yangu mimi hapa kiufupi tu mimi sina mengi sana. Walete timu tarehe 15 tujue nani atajulikana bingwa basi.
Okay. Vipi wale wazee wenye mvi nyeupe?
Hao wazee wapo tu, hilo swala lipo.
Eh bana, wazee wao wapo. Huyu wamemkwida kabisa, ni mwananchi lialia. Nipo nao hapa, lazima aongee. Eh brother, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mbona wanakushikilia sana?
Utacheza tu.
Hatuchezi.
Eti brother, mbona wanakushikilia sana?
Unaona wanataka ni watolee dukuduku zangu.
Brother, mimi naomba utoe dukuduku ili nikiondoka hapa useme kabisa bana, dukuduku langu limeisha. Hebu ongea yote ya moyoni.
Mimi napozungumza hapa kwamba wanaposema tarehe 15 tucheze, Yanga hawezi kucheza kwa sababu kamili ya kufungiwa ile mchezo usichezwe hatujajua. Maana walisema kuna rushwa, kuna nini, hatujajua ni nani aliyokamatwa na rushwa. Ndio maana Yanga hatapeleka timu.
Hebu toa kauli moja mtazamaji wetu wa FGA TV ajue kwamba umemind. Hebu toa kauli moja ambayo ni kauli mbiu kwa wananchi.
Yaani kalimbiu Yanga haingizi timu mpaka walete vigezo na masharti vilivyozingatiwa mechi iliahirishwa.
Sio kuna ile kauli yenu anaitoaga mzee wenu, anasemaje? Mzee Mpili waga anasemaje ile kauli yake?
Sema sisi hatuchezi kama unaona kabisa, cheza kabisa.
Mjomba anasema shenzi kabisa, hatuingizi timu wala hatuchezi.
Hatuingizi timu.
Neno moja basi kwa mtazamaji wetu wa FGA TV kuzungumzia timu yako.
Tuna yaani mimi nachoomba bodi ya ligi na nanilia na shirikisho waweke nanilia vitu vyao vikamilike ili ligi yetu iendelee mbele. Basi.
Shirikisho, wekeni vitu vyenu vizuri ili ligi iendelee mbele. Ndo maoni ama ndo mawazo ya blaza yangu hapa. Blaza, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Nimemalizana na blaza yangu ila bado wadau ni wengi. Hapa tunajadili kuhusu mpira, hatujadili kitu chochote. Mpira unachezwa na vijana. Mpira siku zote unachezwa na vijana, ndio maana kuna timu moja inaitwa timu ya wazee. Lakini hapa naongea na vijana. Ibana, mambo vipi?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Wanakuita nani?
Bana, naitwa vitu vingi.
Huyu anaitwa vitu vingi lakini sio vile vitu. Wewe ni shabiki wa mpira?
Hapana.
Wewe hamna timu yote unashangilia?
Yeah.
Mchezo gani unaopenda wewe?
Mimi mchezo ninaopenda ni wa magari.
Wa magari.
Eh.
Ushai kushindana?
Hapana bado.
Huyu yani yeye mchezo wake ni wa magari ila hajawahi kushiriki kwa mbio zozote za magari. E bana fresh. Hapa mbele kuna washikaji zangu. Issue ni kupiga story, ni kuzungumza tu. Sometime napitaga hapa nakuta mnacheza cha ndimu, afu ukinikimbia inakuwa uongo. E bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama mdogo wangu.
Salama kabisa.
Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Matayo.
Matayo. Huyu Matayo lakini sio kwenye kitabu kile. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Hebu sasa ongea wana Simba ambao wanakutazama kupitia FGA TV wajue dukuduku lako ni lipi kuhusu mechi ya tarehe 15 ama dabi ya tarehe 15 ambayo TFF tayari na bodi ya ligi washatoa maamuzi.
Mi kwangu sina cha kuongea sana, ila tunachosubiri tu ni siku ya mechi ifike ili tuweze kujua lipi linatokea, sababu hata tukiongea hamna kinachofanyika.
Okay. Wewe ni mchezaji gani ambaye unampenda pale Simba pia?
Pale Ateba.
Ateba. Huyo tu.
Huyo tu.
E bana, huyu anampenda Ateba ila kaongea pointi, mpira uchezwe. Hapa mbele naona kuna wanangu hawa ni mechanics. Hapa wanatengeneza hizi ni injini za pikipiki. Sio tu unapanda pikipiki ujue hata injini inakaa wapi. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Uhakika.
Wewe ni engineer?
Mna mifundi tu wa kawaida.
Huyu ni fundi jamani, kwa wale wanangu wote wenye pikipiki, bajaji, hapa panaitwa kwa nani? Hebu waambie, hebu angalia kamera afu waambie hapa panaitwa kwa nani, ili mradi mtu akitaka huduma yako aje hapa.
Aje kwa Matwiga hapa hivi kwa pembeni, uhakika sana tukuta, au kwa Brown, kwa fundi Brown hapa kwa Mchumia. Anakuwa hajakosea hapa anafika.
Okay, wanangu kwa Mchumia, kwa Brown ndo tunatengeneza vyombo vyenu vyote vya moto tunatengeneza hapa. E bana, wewe ni shabiki wa mpira?
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba. Hebu toa maoni yako kuelekea dabi ama toa maoni chochote kile ambacho unajisikia kuongea kuhusu timu yako.
Si tumejipanga, si tuko vizuri. Tunasubiria hiyo tarehe 15 hiyo. Ingawa nasema wachezi, ila bodi ya ligi ishapanga mechi lazima itachezwa.
Je, mtaleta timu uwanjani?
Lazima tulete timu.
Wale wazee je, mtawaleta uwanjani?
Hamna wazee, zile zilikuwa ni skendo tu.
Huyu mwanangu kakataa akasema zile zilikuwa ni skendo tu.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka.
Ibana, kama kawaida, kama dawa, nipo kijiweni na hichi ni kijiwe cha wanangu ambao wananifanya mimi sometime nasafiri bure, na hapa ni wadau wa soka pia wanaujua mpira. Ebana, mambo vipi?
Bana poa, niambie kaka.
Kama kawaida, ududu.
Bana fresh. Ah, unyama mwingi baba.
Nasikia wewe ni chaboli ila sijui ni shabiki wa timu gani. Kwa mtazamaji wetu wa FGA TV angependa kujua wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, mimi wananchi Yanga bwana.
Mwananchi Yanga.
Wananchi Yanga.
Unazungumziaje mwenendo wa Yanga na kwenye ligi? Je, unaiona Yanga kutoa ubingwa ama kutetea ubingwa wake?
Sio kutoa ubingwa, hili ni kombe la kwetu, sio kutoa ubingwa. Hili ni kombe la kwetu.
Na unazungumziaje maamuzi ambayo yanaendelea? Maana kumekuwa kuna malalamiko ya mashabiki kuhusu uamuzi na kuhusu hizi timu zetu mbili zinabebwa. Je, haya ni ya kweli?
Ah, kaka, yani unajua mpira una mambo mengi, sawa bwana. Kaka, mpira una mambo mengi. Yaani kuhusu malalamiko hayo yapo, lakini sio tu hapa Tanzania, sio Afrika, duniani kote. Lakini sasa ukiangalia yani kwamba mwenendo wa Simba na Yanga, hili sakata lao, hili sakata ni gumu sana, kwa sababu yani bodi ya ligi na TFF mimi naona kama wamezingua, yani wamezingua, hawapo sahihi.
Wamezingua wapi?
Yani wamezingua kwa sababu huwezi ukasema eti kwamba kuahirisha mechi kuwe hakuna kanuni. Yaani kwa nini kusiwepo kuna kanuni? Yaani toa kanuni inayoeleweka kwamba kwa nini umeahirisha mechi. Yaani wewe unaahirisha mechi alafu huna kanuni maalum. Unategemea nini hapo? Lazima uonekane unazingua. Unazingua.
Yapi sasa maoni yako kuelekea bodi ya ligi na TFF?
Maoni yangu mimi bwana, mimi naona tu mechi zichezwe, bodi ya ligi na TFF wajipange huko.
Hebu ongele kauli ambayo yanaongeaga mzee Akili Mali kwamba
Hatuchezi.
huyu mwanangu sana, ila naomba ajitambulishe ili watu waweze kumjua, hadi wale wa kule nje waweze kumjua.
Bwana, mimi naitwa Meja, Meja jina la mtaa, naitwa Meja.
Meja, unakaa wapi? Ama ndo maskani hapa?
Meja, Meja bwana, pande zake ni nyingi.
Hizo nyingi zitaja hata tatu watu wajue Meja tunampata wapi.
Mimi nakaa maeneo nayokaa mimi ni Mswaswa, lakini pande zangu sana ni mtaa wa maili mbili.
Na waambie unafanya kazi gani, maana sasa hivi kuna mtu ana gari zake hana dereva. Nimewaibia siri.
Kwa kifupi mimi ni dereva. Mimi ni dereva. Najishughulisha na mambo ya udereva. Tunaendesha daladala, gari yoyote ila si tu dereva.
Ndugu yangu Meja amesema yeye ni dereva na anaendesha gari yoyote. Matajiri, dereva tunaye huyu hapa, niko naye maskani. Kama una gari yako iko nyumbani huna dereva, mwanangu Meja, mimi najua kwa kukupata. Hem, taja namba zako za simu basi, hata bosi tajiri anayekuona leo hii aweze kukutafuta.
Namba zangu za simu bwana ni 0760 55 92 96.
Ebana, namba ya mwisho nilokalili mimi ni 96. Kwa hiyo tumtafute Meja. Mimi wananiita Kapteni Mushi ama Joakimu Mushi, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nilikuwepo na wewe kijiweni hadi wakati mwingine, nikutakie weekend njema, nikutakie maandalizi mema ya shughuli yote unayoifanya. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu.